Wangapi wana Biblia? Hello? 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 Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 10, nitaanza na mstari wa 12 mpaka wa 14. Tasoma katika jina la Yesu Kristo. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ili umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote, na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo, upate uweli. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ili umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote, na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Tulikwisha kuomba kwa ajili ya neno. Andika kichwa cha habari, Mungu wako anataka nini kwako? Mungu wako anataka nini kwako? Mungu wako anataka nini kwako? Kama tulivyosoma katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati ile sura ya 10 mstari wa 12 mpaka wa 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliyeokoka, mtu aliyeokoka, unapokuwa umeokoka, Bwana amekuokoa na ukakubali kumtumikia na ukakubali kufuata njia zake, kuna mambo baadhi mengi anayataka kwako. Yako mambo anayataka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikaa na kufikiria saa nyingine, wangapi huwa unapata muda unakaa peke yako unafikiria mambo fulani, hata kama sio ya kikanisa, ya kwako mwenyewe. Amen. Ukikaa ukatafakari sana, utaona kuna mambo yanakuja tofauti. Saa nyingine, Bwana Yesu asifiwe sana, unaweza ukatafakari mpaka ukalia huko peke yako, ukaona umeenda mbali, ukafikiria mpaka ukaona labda ipo sababu, sijui nifanye nini. Lakini Mungu aliyekuokoa kuna mambo anayataka kwako. Kuna mambo aliyoagiza ili wewe uyafanye. Si tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo mambo aliyoyaagiza Bwana ili uyafanye, anayataka kwako. Mtumishi wa Mungu Musa wakati andika waraka huu na habari hii, alijua kwamba Mungu kuna watu, yako mambo ambayo anayataka kwao. Ametuambia, Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema na akiyataka kwako yafanye. Na baadhi ya mambo amesema umche. Hilo ndio jambo. Waambie watoto wanaolia au watoe waende mbali huko, wanatupotezea kumbukumbu hapa.
Umche. Wangapi wanamcha Mungu? Wangapi wanamcha Mungu? Umche. Haleluya. Hayo ndio Mungu anataka umche, umwabudu, umsifu, umtumikie. Ngoja nikwambie, hakuna sehemu yenye vita inayopigwa vita na ibilisi na baadhi ya watu ambao hawajamjua Mungu kama wewe kumcha Mungu. Iko vita kubwa sana kwa mtu anayemcha Mungu. Maadui ni wengi, majaribu ni mengi, mateso ni mengi, lakini kwa sababu Bwana unamcha, anakukinga kwa kingo zake, anakulinda kwa ulinzi mkubwa. Sasa anataka umche. Wangapi wanamcha Mungu? Nauliza tena, nyosha mkono wako unayemcha Mungu. Biblia inatuambia kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Bwana Yesu apewe sifa. Pia amesema uende katika njia zake zote. Ukishamcha Mungu lazima uende katika njia zake zote. Njia zipi? Haleluya. Sio uende baadhi ya njia, usiache njia zingine. Uende katika njia zake zote. Mungu ana njia zake. Mungu ameelekeza maelekezo kuhusu njia. Nafikiri unasoma kuhusu njia. Ziko njia mbili, nyembamba na, lakini njia ya Bwana ni nyembamba, nayo inaenda wapi? Nayo imefanya nini? Imesongwa. Na ndio maana unaweza ukaona uhalali saa nyingine unapenda kuhudhuria ibada, hauhudhurii. Umesongwa na mambo fulani. Unapenda kumwabudu Mungu, hupati nafasi ya kumwabudu kwa sababu umesongwa na mambo fulani. Unataka umtumikie Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana, lakini unabanwa kutokumtumikia Mungu. Saa nyingine Mungu anakufungua kwa sababu unamcha, lakini na shetani lazima anakuua ili kuzuia baraka za Bwana zisitendeke. Haleluya. Unaweza kuona waza unafanya kazi usiku kucha, mchana kutwa, lakini hujapata faida. Kila inapoitwa asubuhi, jioni, mchana, usiku, unaiendea hiyo kazi unayoifanya saa nyingine. Maana kuna wengine wanafanya kazi usiku, wengine wanafanya mchana, wengine wanafanya asubuhi, masaa mangapi ameshamaliza. Unapoiendea hiyo njia unakuwa na uvumilivu. Kama tulivyo na uvumilivu katika maisha yetu ya mambo yetu, tuwe na uvumilivu kwa mambo ya Mungu. Bwana atatupa kwa sababu tunamcha na tutazifuata njia zake zote. Watu wengine wanapenda kufuata njia za Bwana nusu nusu. Usizifuate nusu nusu. Ameshatamka, anataka. Haya ni mambo ambayo Mungu anayataka kwako. Haleluya. Umche, uende katika njia zake zote, alafu umpende. Ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, hata kazi zake utazifanya. Sasa inapungua, unampenda Mungu nusu nusu, huwezi kufanya kazi zake zote. Kuna watu wanapenda kumtumikia Mungu lakini hawana mapato. Kuna watu wana mapato lakini hawapendi kumtumikia nani? Mungu. Haleluya. Napenda unisikilize vizuri sana. Kama sisi tutafuata njia za Bwana tukampenda, lazima Mungu atubariki. Wangapi wanapenda watoto wao hapa? Hakuna baba, hata litoto lingekuwa lijinga, hakuna asiyependa mtoto wake. Halo. Tunapenda watoto wetu. Tunawapenda kwa sababu gani?
Tumewazaa. Bwana ametupa. Kwa hiyo na Mungu anatupenda kwa sababu ametuumba, ametuokoa, ametuweka hapa duniani. Mtoto wako akifukuzwa shuleni, wanamuomba ada au uniform, mzazi hata nyamaza akasema mimi siwezi kukununulia uniform, atajitahidi ili apate uniform. Haleluya. Kanisa la Bwana linahitaji kupata pesa. Mungu hawezi kumfuata mtu mwingine tofauti na wewe unayemcha, tofauti na wewe unayempenda. Kwa hiyo Mungu ataitaka pesa mkononi mwako, ataitaka sadaka mkononi mwako, atautaka mchango mkononi mwako kupitia watumishi wake, kwa sababu unampenda, unamcha na umezipitia njia zake zote. Lazima Mungu afanye. Shida inakuja hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifunguliwa ufahamu kamjua Mungu ni nani, mpendwa, utamuona Mungu alivyo mzuri. Utamuona Mungu anavyokupenda. Yaani nilisema mwe mnakaa unatulia, alafu unasemezana na Mungu wako. Unasema na Mungu kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya baba yako, kwa ajili ya mama yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya mjomba wako, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya wajukuu wako. Kaa useme na Mungu, utamuona Mungu, lazima ajibu. Hivi leo watu hawataki kumcha Mungu. Unaweza kumkuta mtu amejikinai kuhudhuria kwa Bwana, lakini Mungu aliyokutendea ni mambo makubwa sana. Leo watu hawataki kumtumikia Mungu. Ukiwaambia watumike hawataki. Haleluya. Na ndio maana akasema labda nitawafundisha jinsi ya kufanya kwa Mungu. Ukijinyofoa kwa Mungu ukayafanya ya kwako, wala Mungu hasukumi mtu. Utakuwa unaona zile taratibu na dalili na kukosa amani na Mungu wako zinakufuata. Leo wamama wengi hawataki kumtumikia Mungu. Mungu anataka umche. Ukimcha Mungu utamtumikia, na mtu anayemtumikia Mungu, Mungu anamuheshimu. Bwana ametuheshimu mno. Kuna wababa hawataki kumtumikia Mungu. Kuna vijana hawataki kumtumikia Mungu. Sema amen. Nilikuwa nawaza siku moja, nikasema hivi, nipigie hesabu hii, 100,000 mara watu 100 ni shilingi ngapi? Milioni ngapi? Milioni sio 10, sio milioni 10. Sikiliza nisikilize na kwenda wapi? Sio milioni 10. Inakuwaje watu wa Mungu waliookoka wako 200 wanahangaikia shilingi 5,000? Hivi leo mimi, wewe, wewe, wewe na wewe na wewe na wewe na wewe tukaamua kwamba kuanzia Januari mpaka ifike mwezi wa 7 kila watu 150 au 200 tutoe laki laki, tutafanya mambo ya kikanisa bila kuhangaika, kwa sababu, piga Bwana makofi, kwa sababu tutakuwa kwa mfano, haleluya, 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 miezi 6 tukaamua kabisa kwamba tunampenda Mungu wangu, mimi na Malagira, mimi na Francis, mimi na wewe na watu kama 10, tukaamua kwamba tumejifunga tufanye jambo fulani, tutakuwa na milioni 1 ndani ya miezi 6. Haleluya. Na ukiigawa hiyo laki moja moja ya miezi 6, maana yake kila mwezi utalipa 10,000. Haleluya. Lakini kwa sababu hatutaki kufuatilia mambo ya Mungu na kuyapa, na ndio maana wakati ninapowaambia kamlete maono, nina sababu zangu. Mzee Yesu, ziko sababu. Watu 100 wakijipanga, basi tuache miezi 6, ndani ya miezi 7 tayari tuna milioni 10, tunauchukua uwanja huo. Tayari tuna milioni 10, tutanunua kiwanja sehemu nyingine. Lakini kwa sababu hatuna maono na mafunuo ya kuifanya kazi ya Mungu ambaye tunasema tunampenda, hatutafanya. Ni vitu vidogo tu.
Mzee Boke, Baba Boke, si vitu vidogo hivyo ndugu yangu. Miezi 7 unamtumikia Mungu, umeamua kufanya, utakosa laki? Utakosa? Kuna miji mingine kwa mwezi wanakula milioni 5. Kuna miji mingine kwa mwezi anakula milioni 2. Leo Francis nikikuuliza matumizi ya nyumbani kwako, hujui. Hujui. Wanafikiri matumizi ni ile hela unayokula. Hata ile nauli unayoitumia ni matumizi. Hata ile hela unayokula mkate ni matumizi. Hela ile unayokunywa soda ni matumizi. Kuna mtu mmoja aliambiwa mwili wako hauko vizuri, usitumie soda na sukari. Afadhali nife. Yaani kuambiwa usitumie sukari na soda ufe, umfie nani? Heri ni si unaacha tu alafu naendelea kuwa mzima. Leo watu wa Mungu, nazungumza na watu wa Mungu dunia nzima na Tanzania nzima, sio Mandu tu. Watu wakijua Mungu anataka nini kwao, tukapana mipango na kuambia hapa tutakuwa na mambo makubwa tofauti tukimpenda Mungu. Haleluya! Maana ukimpenda Mungu hauna maswali. Kinachotusababisha tusichange, kinachosababisha tusitoe mali zetu kumtumikia Mungu, bado tuna maswali kwa Mungu wetu aliyetuokoa. Hatujamfahamu lengo lake, anataka nini. Leo amekwambia anataka nini kwako. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ana uwezo akatengeneza daraja nyumbani kwake, lakini ukimwambia akupe mfuko mmoja wa simenti wa kufuta kanisani, hakupi. Hakupi. Mtu ana uwezo wa kufadhili jambo fulani kwa mamilioni, lakini anashindwa kufadhili kanisa kwa kujenga kanisa, akaliweka hapa akasema na mimi watu watanikumbuka. Kwa sababu gani? Yesu anasema huyu mama aliyenipakaa Mariam, kila itakapohubiriwa Injili tendo hili litakumbukwa. Na unapolikumbuka tendo hilo, maana yake huyu mtu mnamuombea baraka pasipo hata kufunga na kuomba, ili abarikiwe, aendelee kuishi na watoto wake, neema imfunike. Maana yake mnamuombea baraka kwa kile alichokifanya kwa Mungu wake. Haleluya. Leo unakuta watu wanajenga magorofa, gorofa 5, lakini hawezi kukupa mfuko mmoja wa vigae uweke kanisani. Wako watu ukimwendea anasema sina hela, maana umegusa. Na shetani lazima mkamate. Shetani anajua kwamba mtu akimgusa Mungu kwa sadaka zake lazima Mungu ambariki. Lazima atafute vikwazo akuzuie usifanye ili aendelee kukumiliki. Ukiyafanya yasiyo ya Mungu, maana yake umekubali shetani aendelee kukumiliki katika maisha yako yote, mali zako zote, kuabudu kwako kote. Haleluya. Kwa watu wenye upendo haipo shida. Amen. Mnawafahamu watu wanaotengeneza majeneza, wanaouza majeneza? Si mnawaona? Wewe umeenda pale kununua jeneza, anasema pole, unampa, ukimaliza kumpa hela, haya ngoja si tuende tukaendelee na taratibu, karibu tena. Sasa mimi huwa najiuliza, mimi sijapata, na mimi nina roho Bwana, mimi huwa najiuliza swali, ndugu zangu, najiuliza swali. Hivi huyu mtu kwa kuwa ni huduma, huwezi kuizuia kutengeneza majeneza na nini? Hivi ukimaliza kumpa hela akaenda akatoa sui zaka, anamuomba Mungu, naomba watu wafe ili nibarikiwe. Eti sasa kila mmoja alete mahitaji yake. Mwenye kutengeneza majeneza naye sana mahitaji. Unaombaje? Baba, bariki majeneza yangu na watu waendelee. Maana watu wasipokufa hawanunui majeneza. Ili watu wanunue majeneza mpaka afe mtu. Sasa kama ungekuwa wewe Mama Doi unaombaje? Baba Mungu, naomba leo uruhusu watu wafe kuliko kawaida ili niuze. Unaombaje?
Utasema, Bwana naomba uibariki biashara yangu. Si ndio? Bwana bariki biashara yangu, uifanikishe. Leo kuna watu hapa akisikia kufa moyo unakwenda mbio. Mbio. Lakini kwa matendo aliyoyafanya alistahili kufanya nini? Lakini hataki kufa. Hivi wangapi wanataka kufa hapa? Subutu. Kazungu. Kuna mtu anataka kufa hapa? Hata mimi sitaki kufa. Kuna watu wanataka kubarikiwa hapa. Hebu tunyoshe mikono tunataka kubarikiwa. Sio, tunaona tuko wengi, rundo la kubarikiwa. Lakini ukigusa kwenye kifo hawataki. Mungu anataka umpende. Jamani, mimi niwaulize, kitu chochote ukikipenda si unakigharimikia? Hivi ukipenda nguo aina fulani si unaigharimikia, unainunua? Hivi ukimpenda mtoto wako uliyemzaa kwa mahitaji yote si utamgharimikia? Sasa tunapompenda Mungu vile anavyovihitaji kutoka kwetu tumpe. Mwambie jirani yako ni kanuni ya Mungu. Watu wanataka wamtumikie Mungu wasimbariki Mungu. Haleluya. Unasikia huko watu hawataki kuzungumza habari ya dhambi. Amen. Watu wanataka kila leo kufanikiwa tu, kufanikiwa. Huwezi ukafanikiwa bila kuacha dhambi. Lazima watu waache dhambi zao wamfuate Kristo. Sio mafanikio tu kila siku nyumba nini. Watu waache dhambi zao, maana zitawafanya wakosane na Mungu wao. Zitawafanya wasikose mbingu. Leo watu wakisikia mafanikio wanakimbia. Njoo utapewa hiki. Kanuni za Mungu ziko pale pale za kiroho na kimwili. Ili ufanikishe kununua gari lazima ufanye kazi na jasho litoke. Sio kupewa pewa tu, ziko kanuni. Mungu anamwambia Adamu, utailima bustani naye itakupatia chakula, utakula mboga za kondeni. Sio hivi hivi kwa jasho. Eti mtu anatoka, nimesikia nabii mmoja si nani nani anasema tunakwenda kupokea nyumba. Toka umewaona hata ona uishi nao, wamepokea nyumba ngapi? Wamepokea magari mangapi? Kama kuna kupokea magari, inabidi tumsi Rais wa Tanzania mabarabara yaongezwe yao na ghorofa, kwa sababu magari yatazidi. Maana yako magari ya kupewa tu bila kufanya kazi, kitu ambacho ni uongo. Ili mtu apate gari lazima ainunue kwa pesa ambayo ameitafuta. Ili mtu ajenge nyumba lazima anunue simenti na vitu vingine. Hakuna nyumba unapewa. Haleluya. Tunachopewa bure ni ile afya yetu na magonjwa yetu. Anasema mmepata bure, toeni bure. Kanuni ya kubarikiwa wewe lazima ufanye kazi. Kanuni ya kufanikiwa familia lazima wote mfanye kazi. Niliwaambia siku ya Jumatano, hauwezi ukategemea mtu mmoja, utaumia tu. Haleluya. Haleluya. Lazima wafanye kazi. Tusiwahurumie watoto, lazima wafanye kazi. Lazima wafanye kazi. Unawahurumiaje? Wewe uliwaumba, wewe umewazaa tu, ni njia ya kupitia. Wafanye kazi. Wakifanya kazi utamwona Mungu anainua baraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wakati ndio tumezaa tuna watoto watatu, tusingewafanyisha kazi kwa sababu walikuwa ni wadogo. Wakishakuwa wakubwa lazima wafanye kazi. Sio lazima waajiriwe, hata kazi ndogo ndogo za pale nyumbani, za kubeba nini. Huyu anakimbia anauza magwanji, huyu anakimbia anauza mchele, huyu anakimbiza anauza miwa. Ni mojawapo ya kazi. Haleluya. Siwezi nikakubali Bwana anavyoagiza. Wewe mwanaume mzima una mandevu, unaishi na mimi, una mandevu, una limgongo kubwa la kubeba hata mizigo, ule bure patachimbika.
Mbona mpigi makofi? Patachimbika. Na wazazi, ili muwe wakali, msiwapeleke watoto wenu kama malaika. Kawaambie kesho kuna kwenda kusomba kifusi, twende. Twende. Asiyetaka nisimuone hapa. Heri unipeleke ustawi wa jamii. Nitajibu. Serikali imesema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema. Mimi nilishashindwa. Ya hapa kwangu yameshindikana. Hakuna aliyeshindikana, hata shetani hakushindikana, alitupwa. Tumpende Mungu atupe maarifa. Watu hawazeeki kwa sababu ya umri. Wengine wanazeeka kwa sababu ya mawazo, kwa sababu ya shughuli unazozifanya bila kupumzika. Haleluya. Hata mimi kazi saa nyingine napumzika, naenda likizo nyumbani. Kanisani kuna vijana hamfanyi kazi, lazima wazee wa kanisa muwasaidie kwa maombi, kwa kuwashauri na kwa kuwaelekeza pia. Ukimpenda Mungu atafanya. Mimi siku moja nilikuwa naongea na watu fulani, shamaliwa hapo tu. Sasa eti kijana anakuja na suruali na mtepesho yao hii, si nani aliyewafundisha mimi sijui. Mama shikamoo. Mimi nimebana tu. Akaitikia baba yake, akaitikia mama yake, nikaitikia na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza unatoka wapi wewe? Ah, tumishi, niko stendi ya Magu pale napiga debe. Debe la nani? Napiga debe. Unapata shilingi ngapi? Hela kadhaa. Utakosa kuvuta bangi wewe? Ah, ninakula mzee kidogo kidogo. Kwa sababu gani? Yuko kwenye kundi lenye kufanya mambo hayo, apati msaada wa kimungu, lazima aendelee kuteseka. Nikamwambia chukua hela hii, nenda saruni uyaondoe hayo manywele yako. Chukua hela hii, kanunue shati, kanunue kabutula. Leo ukimuona bwana, angekuwepo Sira namfahamu. Ila simsemi yeye, anajua Sira namfahamu. Alikuwa stand ile ya Magu. Leo nikipita anasema mzazi wangu huyu alinikomboa, anasali kwa tamba tamba sasa. Nilimuokoa. Ni hivi, lazima mzazi uwe na maamuzi magumu. Hakuna mtoto atakaye kupeleka jela, hayupo, hakuna mahakama ya hivyo. Labda umeuza mali yake. Haleluya. Na wasiofanya kazi wanakula kuliko wanaofanya kazi. Asiyefanya kazi ukitenga sahani mbili anafuta dakika. Ameniongeza nyingine tatu. Mungu anataka tumche. Ukimpenda utawapenda na watoto wako. Mungu anatupenda. Tukiwapenda watoto wetu wataishi mazuri. Tukiwahurumia tutawasababisha maisha mabaya. Aro, mwambie jirani yako, unaonaje wewe? Wamama, ili muishi vizuri, tafuteni kazi. Tafuteni tu biashara, hata twa kukaanga maziwa. Si wanakaangaga maziwa, si ni? Wanachemsha maziwa. We Johnson nakuja kuna kabinti kamoja hapo kanachemsha maziwa pale. Wengine wanauza tu vitumbua tudogo kama tu maembe. Wamekaa. Utaona Bwana anakubariki. Tunashindwa kufanya kazi ya Mungu kwa sababu hatuna kipato. Utoe nini wakati hauna? Hauna wakati wewe ni mvivu. Nendeni huko. Watu wanamuuliza Yesu, Bwana mkubwa, yaage makutano. Watu wako kwenye nyika hapa hawana chakula. Yesu anawaambia wapeni chakula.
Wapeni chakula mnacho chakula. Wapeni maneno ya uzima familia zenu, mjomba, mtoto, shangazi ambaye hajamuelekea Bwana. Alafu utaona Mungu anakubariki, utakuwa unatoa machozi ya shangwe, unafurahia mambo ya Mungu anayoyafanya. Leo tumepoteza vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Tumepoteza vizazi. We mama biliko unaweza kuamka asubuhi, watoto osheni vyombo, yanakutazama tu, osheni vyombo. Kwa sababu hutaki vyombo vinuke, unanyinuka. Unaanza kugurugusha, unaosha vyombo mwenyewe. Lakini nilizaa siku za umesahau ulikuwa leba, ulizaa. Wakija, ngoja, shida mlio nayo, niseme nisiseme, shida mlio nayo, mtoto amekataa kufanya kazi, mtoto amekataa kutumika, unatenga chakula, naweka mkono, mwambie ukafanye kazi ili ule. Hiki chakula hatujakiletewa kwa msaada, tumetumika kwa nguvu zetu, ufanye kazi ili ule. Utaona munyime siku tatu kama utamuona amenyooka. Hey, labda amefunga na kuomba. Hey, siku tatu hajala. Hey, kuna kazi gani mama leo ya kufanya? Yeye mwenyewe anajipangia. Ha? Watoto safi kabisa, wakafanye kazi. Ni hivi, tunamuomba Mungu wiki nzima. Alafu muelewe, mimi nakwambia hiyo ni roho wa Bwana. Mtoto wako anaweza akakutesa kwa sababu anajua hauwajui. Kataa chakula, tuone atakwenda kwa nani. Penye maisha ya wote unaona hata mimi naye hubiri bila kula sihubiri. Nikae siku nne sijakula, eti nasema Yesu anaokoa. Wewe nguvu hiyo unaipata wapi? Hawa kwa sababu wanakula wanashiba. Akae siku tatu hajala, kwanza siku mbili hazimalizi tu. Bwana anataka mtoto wako huyo ampende Mungu. Lazima ziwepo sheria za nyumbani. Sema nimemwachia Mungu. Mungu, wewe unamwachia Mungu, unampa kazi yake Mungu, kumwachia familia yako. Hakuna vya ushughulike, ufanye kazi, umpende Mungu, na ukimpenda Mungu atashughulika na watoto wako hao. Bwana Yesu atusaidie. Alafu sikiliza lingine. Anasema haleluya. Anasema umtumikie. Hivi Mungu anaposema kumtumikia anamaanisha nini? Kazi yake iendelee ifanyike kwa kutumika kwa aina yoyote. Haleluya. Huko mnakaa na watu huko, aidha watoto au jamii, hajui kupika hata chai. Usije ukashangaa umeweka sukari hapo, umeweka chumvi hapo, namwambia pika chai, anaweka chumvi kwenye chai. Hajui. Alafu hawa, kwa mfano nyinyi watoto wa kike, nisikilizeni. Nyinyi watoto wa kike, utakapokwenda kuolewa hujui kupika uji, hujui kupika mchele wali huo, hujui. Nani atakuwa siku mbili anakurudisha? Utarudi. Hata kama mimi siwezi kumshauri mtoto wangu aoe mwanamke mvivu. Kuna wanaume hapa wanashinda, wanabeti, wanapika kamari hapa. Wanaume mzima unamke unakwenda kubeti. Fanya kazi za maana. Fanya kazi za kueleweka. Jasho sasa hivi ni mvua kwa vijana wenye kujiongeza. Angemwambia mama yake babake, hivi nitapata wapi kashamba ingawawe nilime hata tu viazi hata tu mahindi? Hamna. Yeye anawaza tu kakiwekwa kanyama, akiwekewa mnofu mmoja anaruba mpaka mnofu tu. Umeifanyia kazi? Halo? Mvua zinanyesha zinapita, watu wamekaa. Zikisha sema, mvua imenyesha. Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba Otuswahili twa mjini obulele oloyo tulembula tukayaga, mvua imepiga sana, imechafua sana, halafu imeleta matope. Tuswahili twa mjini. Imepiga sana. Hujawahi kuwa leo kama ni mvua imepiga ise, lakini hakuna biashara, imetuchafulia mazingira, matope tu. Lakini wa kijijini bagosha elikomonzu analima. Humu mjini tusijifanye sisi ni maharamia, tufanye kazi kama hatutafanya tena. Mimi nilikuwa ni mchungaji hapa nalima. Nani amenizuia kulima? Mimi ni mchungaji, nafanya kazi hata mikono ninaweza nikasesa na kubona, kwa sababu nimejifunza. Nilikuwa namwambia mke wangu, sisi baba yetu wakati anatufundisha kushali rengem, unajua mama Eliza kushali rengem, anakwambia njoni mnifuate mkiwa mmefunga shule, mnamfuata. Akwambia shika panga. Sio mama Tasara kama uliyaona. Shika panga. Tushalira tutenge mweshalirweti. Anakufundisha jinsi ya kuondoa yale manani ya migomba kwenye ndizi ya kuweka kufunika kuzuia magugu. Alafu mkitoka kule shambani unafika anakwambia ukioyoge nenda ukaoge. Kuna watu hapa wanaishi leo ni wiki ya 6 hajaoga maji. Unategemea mtu huyu apewe maarifa, anakuwa kama mgerasi. Saa nyingine tunakaa na wale dada zangu na wewe, mzee naija kutuita. Alafu nyie mmekulia pazuri. Tuka tunashikwa mikono. Noliebiowa, noliebiowa. Si unapeleka sahani samani. Unapeleka sahani kwenye ndani, mkono kwenye sahani ukachukue ndizi. Noliebiowa, bitaishwe, bitaishwe. Yaani unakula ya nani haya? Haleluya. Leo hata watoto, mtoto ana miaka 25, utafikiri mzee wa miaka 80. Anatembea na nogoleka tu. Si afanyi kazi. Mazongi. Fanya kazi. Mama Birika, kamata Sara mwambie fanya kazi. Ufanyi unifai. Huo ni mfano. Ukimkamata siku mbili huyo atakubali tu. Hey. Sisi nyumbani tulivyokulia na maadili mema, hata hawa wanajua. Mimi mama yake na huyu namfahamu, hata huyu anajua. Wale watu wa nyumbani eti umeenda huko, huyu angu mani hapa sukuma bakarochaga analima, anakuja anakula chakula, saa nyingine wengine wapelekea kule. Alafu wewe jioni ulizoresha atuka. Kwanza kipigo utakachokipata. Mimi siku moja nijidanganya, tuko Bukoba tunakwenda sasa kupanda maharage, nimekwepa. Niliumwa mgongoni huku na mama. Nafikiri amebeba mtu. Niliumwa huku. Lakini nilipokuja kukaa nikafikiria, huyu mama alikuwa anafanya vizuri, ananifundisha mimi maisha ya kuishi. Haleluya. Hatujazaa watoto zezeta, tumepewa na Bwana tuwamtumikie Bwana, tumepewa na Bwana wafanye kazi za Bwana. Haleluya. Ila kuna mambo mawili, niseme nisiseme, yako mambo mawili. Anaweza akawa anatetea mwanamke, mwanaume anabaki kujifia, au mwanaume anatetea mwanamke, mwanamke anabaki kujifia. Ukishirikiana wawili wenye miji miwili, watoto hawatoboi. Akija huko anakutana na rungu, akienda huko anakutana nalo, akienda huko anakutana na karipio, akirudi huko anakutana na karipio. Utawaona wamenyoka, watakuuliza mpaka salamu zimekosekana. Mungu anataka umtumikie. Unatumikaje? Unalalamika. Unatumikaje? Watoto wako wanakuumiza. Lazima utumike. Leo watoto nje mnasalimiana aje siku hizi? Anakutana na mzee kabisa mwenyewe. Shi! Unafukuza ndege kwenye mpunga.
Ndio salamu hizo. Salamu nzuri zianzie kanisani. Tuwafundishe maadili ya kumtumikia Mungu. Hata ukienda nje, Yesu anawauliza, uko nje wananisemaje? Uko nje wananiita nani? Lazima uwe na sababu, lazima uwe na sababu. Ufufuke katika wafu, ufufuke katika wafu. Kristo atakuangazia. Tenda miujiza, Yesu mtumikie. Nikakuta watu, unajua tumefika sehemu nyingine ambayo ni laana. Watoto wamekaa kikao wanamjadili baba yao. Kweli? Kweli. Nakwambia hivi, sio wote wanaokufa wanakufa kwa magonjwa. Mawazo yanapitiliza. Siku moja nimekwenda na pikipiki, alikuwa amebeba kijana mmoja hapo. Nimepita ile huu mto wa kwenu uko Fabi pale. Kule mbele nikakuta baba mmoja amekaa. Huyu baba sasa ana mawazo, anawaza. Anawaza mpaka anawazika. Amelia mpaka tongo tongo nyeupe ziko humu kama maziwa. Nikamuuliza nini? Akasema unajua hapa nina mawazo ya aina hii, nitoroke mji au nife. Anachokifia nini? Mimi nife kwa ajili ya mtoto. Subutu. Yesu alikufa kwa ajili yangu bwana. Hey, mimi nimeandikiwa wapi nife kwa ajili ya mtoto? Akujitu. Shughulika nao. Na nyewe watoto wa kike msilembue macho na kuweka mdomo pembeni. Fanyeni kazi, chota maji, osha vyombo, pika chakula, fua nguo. Ndugu yangu, waulize hao wapo na tunawenga hapa. Waume zao wanaosha vyombo. Nani wewe? Mimi nikaoshe vyombo. Nakaa pembeni nasubiri kula tu. Akaya. Nianze kupererone nenda perere wakati gari mayanda. Bwana kuna mambo anayataka kwetu. Uchukue maamuzi magumu. Mama, mimi kama ni hivyo nitajiua. Kafe. Nitajiua. Hey, unitishe hivyo tu. Mbona usemi mama kama ni hivyo mimi nitajiponda? Unitishie kufa? Hakuna. Alafu nyinyi watoto nisikilizeni, na wa kiume, mnasababisha wazee wenu baba zenu kuumia sana. Unakuta mtoto anamjibu baba yake kama anamjibu jirani. Unaweza kuona baba yako ni mjinga, kumbe ameumia na Mungu ameumia. Unamjibu baba yako kunya, unamjibu maneno ya ajabu. Haipo maneno ya namna hiyo. Lazima mnyooke namna hii. Wangapi wanaume mnajua kupika vijana hapo? Nyosha mkono unayejua kupika ugali na wali na sambusa na nini. Nyosha mkono unajua kupika. Tukikupa hata unga, maana mwingine ukimpa unga unasema afadhali ningeugawa kwa jirani tu. Hajui kupika ugali. Unatepeta hivi tu unaenda. So, hii chakula gani hiki tena? Wangapi huku vijana unajua kupika hata kawali? Amen, Mungu akubariki. Mimi najua kupika. Mimi najua wali, mchele uko hapo, mafuta yako hapo. Hey. Napika tu, hata mchele ukizidi nikakamua hivi mafuta yakawa yanatoka kwa wingi, si nimepika tu. Najua kupika. Najua boni, najua kupika mpaka diko diko mimi. Roast. Waulize hawa nani anajua roast huko. Labda ameisikia leo hata kwenye jina. Wamekaa. Wamama, acheni uvivu. Mwambie jirani yako acha uvivu. Kuna watu mimi nawashukuru Mungu, hebu tuwapigie makofi. Wanashona vikapu kama hatashona. Wengine wanauza miogo. Nikasema sura hii unaiangalia kuuza miogo. Una sura gani ya kutokuuza miogo wewe? Una sura gani ya kutokuuza miogo wewe? Mimi nijikangize tuvitumbua, nijipikirishe tundazi.
Uza. Sasa hivi dunia nzima, nimeenda Mbeya, nimeenda. Sasa hivi sampuli iliyoko duniani ni mihogo na kachumbari. Kachumbari na waulize wanaopika kachumbari na mihogo. Ndio na unashindwa. Utakapokaa muda mrefu bila kufanya kazi utazeeka mapema. Alafu shetani lazima akutafutie kazi nyingine ya uongo, ukaseme uongo. Atakutafutia. Si una kazi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusapotiane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusapotiane. Tunaona mimi mmenisupport, mmenipa kakuku. Lakini sio kwamba nitakara bure, nitakagharimikia. Maombi si gharama tu. Hey. Gharama. Unanisikia kazungu huko? Mkipatana wawili na wale na twetu mapacha twetu. Mnasonga. Mwambie mke wangu na wewe usinisubiri na pikipiki wewe. Uza mandazi. Uza karanga. Uza bamia. Utaona mnaenda na maendeleo hayo. Sasa wewe ukirudi kutoka mwisho unaingia chumbani na sasa mimi peke yangu mimi kuleta habari. Watatua, hajui kwamba mimi na mapacha. Anajua. Mpe mtaji. Ni hivi, hakuna watu bidhaa hata ukipeleka huko Kakebe watanunua. Mama Gunze yuko wapi? Toko umeanza kuuza miwa. Waliwahi kushtaki kwamba mke gani anauza miwa? Au wakaandamana, unatuaibisha wewe unauza miwa. Na mimi nisingekuwa mchungaji ningekuwa nauza miwa saa nyingine. Msikae unasubiri mume atoke kazi, labda mume wako ni kibarua anajenga. Unamwambia mguu upande, mguu sawa, mikono juu, unaanza kumsachi. Hii ndio ile ya kuja mwanaume mzima. Wewe mwanamke mzima ukuja na ngapi? Haleluya. Umekuja na ngapi? Wale wavivu sasa hivi wanaangalia, sema mchungaji si atoke hapo, sitoki. Roho wa Bwana ananiongoza. Ziko kazi za kufanya. Vivu vivu tu. Umeshindwa kukata hata spinach watu wakala. Ukatafuta pale kijiwe ambapo akipo ukakata spinach ukala. Mwisho utakuwa tunawauliza wewe una biashara gani? Tukufundishe biashara. Tunashindwa kufanya kazi ya Mungu, lazima tuwe na majungu tu. Na matokeo yake unaweza ukamfuata mtu ambaye anambariki mkamwambia wewe unajipendekeza. Kwa nini unajipendekeza? Kwa sababu wewe huna mahali pa kushika. Fanyeni kazi, fanyeni kazi. Fanyeni kazi. Watoto mnashinda mnatembea na masimu. Sasa wewe ila nyinyi simu ya 600,000 unatembea nayo uko darasa la 5, ikusaidie nini wewe? Tembea na kabata ni. Yuko hivi. Ala, ala. Simu. Labda kama unasoma shule una program za kuenda humo una. Sasa mtu mwingine ukiona suruali aliyovaa, shuka anayojifunika, alafu anamiliki simu ya 600,000. Si tukunyang'anye tukununulie vifaa. Tuiuze tukununulie vifaa. Maneno yamchokesha Mungu. Vijana fanyeni kazi, mabinti fanyeni kazi. Haleluya. Jitahidini sana mtumike na Bwana atawabariki kwa kazi ya mikono yenu. Choma nyama, kuna maeneo mengi huku nyama hazichomwi. Si uchome. Sasa hivi nyie wakina Imani, kuna watu sasa hivi wanawake wanaendesha bajaji za abiria. Wamo na Kakebe na Mandu wamo humu. Wengine wanaendesha boda boda kabisa, hujawaona? Wapo. Wewe umekaa hata tukupe baiskeli utaivunja vunja tu. Kwamba hiyo baiskeli obizo oda digeja normaliwa utaivunja tu. Kuna vitu vingi vya kufanya. Sasa hivi Biashara mamarume, biashara ni mtandao. Mimi nimeenda Mbeya, ngoja niwaambie, tulikuwa na mke, nimeenda Mbeya nikagundua kumbe watu bidhaa wanaagiza Mbeya. Sasa hivi ni utandawazi, ukafanya communication na mtu wa Mbeya, utaleta nguo hapa utauza. Haleluya. Niliona yale mashati mazuri yale, unakumbuka tulipokwenda kwenye duka lile, mashati mazuri yale ya special tunayovaa haya ya maua maua, huku tunanunua 30,000, kule bei ya jumla 9,000. Ukaja huko ukakuta anauza 30,000, wewe ukauza 25,000. Si umetokamo? Angalia mfanye. Sasa na watu wengine wavivu, ukianza kufanya biashara sema huyu ameanza. Atafuta uhuni. Nani akwambia wafanya biashara ni wahuni? Mwanamke mzima tu unashinda unatembeza nguo, afanyeje? Hebu niwaulize, naanza kuwauliza sasa. Neema ya Bwana ikishuka, Bwana anataka vitu kwako. Wangapi wanauza samaki hapa, wanawake hapa? Anayeuza samaki, nyosha mkono hivi kwamba unauza samaki. Tumpigie Bwana makofi. Binti huyo, hebu simama hapo, simama. Simama. Huyu anaenda na ndoo yake kwenda kununua samaki anauza. Wewe umeshindwaje mwanamke wewe? Ulishazaa, umezaa. Sasa ukimwona amevaa vizuri unakuwa na mawazo, wanaongwa. Anaongwa wakati anafanya biashara. Bwana Yesu atusaidie. Anafanya biashara yake. Hivi nani amekufuata akakuuliza hata mama moja hivi samaki mnazifuataga wapi, unauzaje? Hawezi kukufuata matokeo. Mwanangu, hebu angalia hizi samaki zenu, hizi samaki nini? Fanya kazi. Halo. Fanyeni kazi. Nyie mnaosoma hamna kesi, lakini kama usomi umekaa tu nyumbani unasubiri. Si mama mbona leo amechelewa? Bwana Yesu atusaidie. Na kuna mambo mengine niwaambie nyinyi wanawake, nyinyi. Kuna mambo mengine ambayo chakula unacholeta wewe watoto hawawezi kukigusa. Utakula wewe na mume wako. Hivi wewe umetenga chakula hapo, yuko Mariam pembeni, samani for example, mfano yuko Mariam pembeni, yuko Gift hapo, yuko Victor hapo, alafu ukapakua ukaweka pale mezani, mtoto unaona anafuata ile paja, alafu mzee anakuwa anakula mbavu. Hey. Wewe ukitaka kajaribu nyumbani leo, ununue hata kakuku kakusingiziwa uje uone. Ukikaweka pale tu ile tunafuma macho tuombe, unakuta mapaja hayapo. Wanajichotea tu. Sasa mimi tunakula pale alafu mtoto abebe paja. Hey. Nitashughulika na mama yao kwanza, wewe umewapaje paja mtoto? Bwana Yesu asifiwe sana. Si vinajulikana? Bahati nzuri hata Mungu akuficha. Mchungaji atakiwa ale nini? Figo, vidali, nundu. Sasa wewe mama unakula na akina Sara pale, unakuja kushuka amekubakizia kashingo tu. Mgongo wote umeenda. Unakuja humu tunafikiri labda unaumwa, kumbe huko ibadani unawaza jana Sara amekula mnofu. Unashindwa kumwabudu Mungu. Mwambie we usiguse hii, wala sio uchoyo, ni taratibu tu. Haya. Sisi kwetu, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru. Hao wanajua kwetu mkiwa mnakula hivi, si mnajua nyie watu wa Bukoba. Kwetu mama unakula, mtoto aongee, ataongea ameshamaliza kula kunawa. Alafu kama kuna mboga pale anachukua ile dhaifu. Dhaifu. Waulize hao wanajua. Alafu mwana inywe kama bangi. Hivi Johnson, si mnajua mwanamke alikuwa agusi pale hata nyama ya ile mwanaume kule. Ila mwanamume akitaka kufanya ujanja anafanyaje? Unajua, niseme nisiseme? Anachukua ule mnofu Anampa mke wake na akubegera. Mnajua wewe ulikuwa unakula mayai, mbuzi ulikuwa unamgusa. Ashukuriwe Jehova aliyewaokoa mkaanza kula mayai na mbuzi. Utagusa nyama ya mbuzi wewe Bukoba wewe. Anaona amlinde mke wake na akubegera. Tata wakora. Leo watoto hata kanisani hawana nidhamu. Yuko na mzee wa kanisa, mzee wa kanisa tayari ameshatangulia yeye. Vipi bwana? Nyinyi na mimi na nyinyi mfanye kazi hapa. Hebu nyosha mikono mnaofanya kazi hapa. Mnaofanya kazi nyosha, Mungu akubariki. Anayefanya biashara nyosha mkono. Wawili tu, watatu huku. Wengine wewe umeshindwa kuweka karanga pale nyumbani. Tena barabarani panalipa. Halo. Hivi ile hoteli ni yako sana? Eti hiyo hoteli mabirika ya mbele ya kwako? Ni ya kwako?